Kubali tukuachie uondoke nchini uende Ulaya. Nilisema hapa mwaka jana, mwenyekiti amewambia hawezi kukubali wakae naye mpaka siku watakapomwachia bila masharti. Sasa wanatumia hii wakifikiri kwamba wanatulazimisha kwamba tukubaliane na maagizo yao ya uongo au na makubaliano yao ya uongo au na kitu wanachoita maridhiano ya uongo, kwamba kubalini kwamba si nini tumwachie Lissu. Hatutakubali Lissu kuachiwa kwa masharti. Hili nataka niliweke wazi na kila mtu ajue. Arudi barabarani na CCM waache uoga, tukutane nao mbele ya wananchi mtu kwa mtu, na wananchi waamue nani wanataka waongoze. Tunaelewana vizuri kwamba hakuna masharti ya aina yoyote tutakayokubali, kwa sababu kukubali masharti ni kukubali kwamba mwenyekiti wetu amekamatwa kwa njia za uhalali. Tunajua mwenyekiti alikamatwa akiwa kwenye ziara tuliyokuwa tunafanya ya no reforms no election, akatungiwa kesi ya uongo ambayo amekaa naye mpaka sasa. Na wengine wanashangaza sana wanaosema hivi, wanasahau kwamba mwenyekiti Mbowe alikaa gerezani miezi 8. Wakati ule mwenyekiti Mbowe alipokuwa gerezani, yule anayesema hayo mambo ni mwanasiasa gani na mwanaharakati gani alikuwa ananufaika na Mbowe kuwa ndani? Tofauti.
Ushindi mkuu kwa Tundu Lissu ambaye sasa hivi bado yuko katika mahakamani ama yupo katika gerezani baada ya jaji watatu wakiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru kuweza kutupilia mbali ushahidi wa serikali ambao ulikuwa umewakilishwa kuweza pia kuendeleza kumweka gerezani Tundu Lissu. Mpenzi mtazamaji, kumbuka mambo ni mengi hapa manake Tundu Lissu alikuwa amefungwa uhaini ama alikuwa amewekewa kesi za uhaini. Na leo hii mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo majaji kutoka pale mahakama ya Dar es Salaam wameamua kwamba ushahidi huo wa serikali hautaweza kuwakilishwa, wakidai kwamba zile shahidi ambazo wanataka kuzieka basi washamwangalia Tundu Lissu na wameona kwamba hana makosa. Lakini mpenzi mtazamaji, ningependa pia tujiulize hapa, ni nini kinachoendelea na ni kipi kitafanyika, kwa sababu kesi hii ya Tundu Lissu ni kesi ya kisiasa, vile kila mmoja anajua ni kesi ya kisiasa, na kesi ya kisiasa unaekelewa mambo mengi ambayo hata we mwenyewe haujafanya, na wengi wanaekelewa kesi kubwa kubwa kwa sababu ya yule anayeongoza asije akaweza kupewa shida na yule ambaye amemfunga. Na sasa hivi kitu kikuu na jambo kuu ambalo limetokea katika mahakama ni kwamba mahakama na majaji wale washajua kwamba na washaelewa kwamba Tundu Lissu hana makosa yoyote. Washajua kwamba Tundu Lissu makosa ambayo anafungiwa ni makosa ya kisiasa. Na kumbuka Tundu Lissu amekuwa msemaji wa Watanzania ambao hawajakuwa na sauti ya kuweza kujiongelea. Na wakati ambapo kulikuwa kunapigwa kura mwaka wa 2025 pale tarehe 29, mpenzi mtazamaji, tuliona kile ambacho kilifanyika. Mama Samia Suluhu aliweza kukaa pale kwenye debe peke yake na wale ambao ni watu wake, wale vibaraka zake pale, wale ambao walikuwa wanaonekana kwenye kwa ballot paper hawakuwa ni watu ambao walikuwa wanapigania nchi ya Tanzania, bali ni wale watu ambao ni wasikilizaji ama washikaji wa huyu Mama Samia Suluhu, na ndio waliwekwa pale, na ndiposa ukaona Mama Samia Suluhu aliweza kushinda kwa asilimia 98, kitu ambacho Afrika mzima jamani kimefanyika tu hapa Tanzania na kikafanyika tena kule maeneo ya Uganda. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ningependa hapa uelewe vizuri kwamba nini haswa kitafanyika, kwa sababu kile ambacho kimebaki hapa kati ya Tundu Lissu na serikali yake Mama Samia Suluhu ni kwamba Mama Samia Suluhu itabidi aje chini, atulie, ajue ni njia gani ambayo ataitumia kuweza kutoa hizi zile kesi ambazo alikuwa ameziwekea Tundu Lissu, kwa sababu majaji tayari washaamua kwamba Hana makosa yoyote, na zile ama yale ushahidi ambao alikuwa ameletewa pale, majaji wakakataa wakasema kwamba bado haitoshi mboga. Na ndio maana ukaona wale majaji watatu wakaamua kwamba hawataki kuitikia Samia Suluhu aweze kwa ama na serikali yake waweze kuwakilisha kesi zingine, kwa sababu kila ushahidi ambao serikali sasa hivi wataka kuwakilisha ni kwamba wamletee makesi zingine huyu Tundu Lissu ili aweze bado kukaa pale gerezani. Na makesi hayo ambayo serikali ya yake Mama Samia Suluhu inahitaji kuyaleta ni makosa ama ni kesi ambazo ni kesi zitakuwa ni kubwa, zitakuwa mzigo mkubwa kwa Tundu Lissu. Kumbuka maandamano ilifanyika na watu waliuliwa na watu walipoteza maisha yao, watu wakapoteza mali zao, na Tundu Lissu anajua moja, mbili, tatu ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanatekeleza mauaji kama yale, na anajua kwamba siri kubwa ya hii serikali, nani aliamuru, nani alitoa sheria kwamba watu waende wauliwe, anajua hayo yote. Na hilo ndilo jambo ambalo linafanya serikali yake Mama Samia Suluhu aogope sana, kwa sababu Tundu Lissu iwapo leo hii ataachiliwa itakuwa pigo kubwa kwa Mama Samia Suluhu. Moja, kwa nini? Kwanza, Tundu Lissu huenda akaandaa kesi mpya kwenye mahakama ya ICC, mahakama ya juu kule ng'ambo, na mama huenda yakamuingiza katika mashida, kwa sababu sasa hivi tunaangalia kuna mama ambaye ameonekana kwenye picha akilia kwamba hajapata mtoto wake, hajaweza kupata mtoto wake, ametembea mochwari, ametembea hospitalini, bado hajampata. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo Mama Samia Suluhu anaogopa. Pili, anajua Tundu Lissu iwapo leo hii atatoka pale nje na amuru watu wa Tanzania hapa kwamba tutoke nje tudai haki zetu, tudai haki zetu sisi kama Watanzania. Watanzania wote watatoka na wataadhibu uongozi wake Mama Samia Suluhu. Na kitu kingine, kitu cha tatu, huyu Tundu Lissu iwapo ataondoka pale kwenye gerezani na aje hapa nje, kuna uwezekano akaweza kuchafua jina ya huyu Mama Samia Suluhu kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya, mambo ambayo hayastahili kwa Mtanzania ambaye anaishi hapa. Kwa hiyo serikali yake Mama Samia Suluhu inaogopa mambo kama haya, na kile ambacho kilibaki, uliwaona wale ambao ni wenzake Tundu Lissu wakitoa taarifa na kusema kwamba iwapo Mama Samia Suluhu anataka kumwachilia Tundu Lissu, basi asimpe sheria gani anafaa kutumia, ni nini hafai kufanya, ni nini hafai kuzungumza, asimpe sheria yote. Na wakaamua iwapo hiyo sheria ndo anataka kumpa ndo atoke kule ndani, basi wacha akae pale ndani. Hao ni wale wenzake Tundu Lissu wamempa sheria mpya Mama Samia Suluhu, kamwambia kwamba kama ni kweli unataka kumwachilia Tundu Lissu, basi sisi usitupe ama usimpe Tundu Lissu sheria, ni wapi hafai kuenda, ni wapi hafai kukanyaga, ni nani hafai kuzungumza na yeye. Kumbuka pia huyu Tundu Lissu amekatazwa ama amenyimwa haki yake ya pia kuweza kuwakilisha matakwa yake kwa labda kuzungumza na watu wake wa karibu. Amenyimwa, hawezi akazungumza hata kidogo. Na serikali inamwogopa sana huyu Tundu Lissu kwa sababu wanajua huyu ni moto, wanajua huyu ni mkali wao, wanajua huyu akishatoka pale nje na hakujaambiwa Tanzania wote humu kwamba tutoke nje, nakwambia itakuwa tatizo kubwa la Mama Samia Suluhu. Na huenda Mama Samia Suluhu akaweza kufunguliwa kesi kwenye mahakama ya juu, mahakama ya ICC, ambapo kule hakuchezi, kule hakuna mchezo, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo nimekutajia kwamba ndiyo mambo ambayo yanamfanya Mama Samia Suluhu asiweze kuachilia huyu Tundu Lissu. Na iwapo leo hii atamwachilia Tundu Lissu, Hata mwachilie kwa sheria, hata iwe ni sheria gani. Mpenzi mtazamaji, ningependa uelewe hapa, hata mwachilie kwa sheria gani, Tundu Lissu atakeuka hayo na bado ataendeleza mapigano pale Tanzania. Kwa Mama Samia Suluhu, hilo ndo kitu ambacho anaogopa sana, na wale watu ambao wanampa mawaida kwenye serikali yake pia wanauoga sana. Saa hizi wamejawa na uoga, wafanyie nini wale majaji watatu wakiongozwa na Dunstan Ndunguru waweze kuwaruhusu waweze kumwekea kesi nyingine, lakini bado imeshindikana. Wajua, wakati mwingine hela inaweza ikaongea, lakini siku zote hawa majaji wamefunzwa, wametrainiwa kwamba ukiachilia hili, ukifanya hii kesi namna hii namna hii, huenda kesho ikakuletea shida. Kwa hiyo hawa majaji wanaelewa kwamba serikali yake Mama Samia Suluhu hizi ni kesi za kisiasa, na ndiyo maana hawataki kujiingiza pale, hawataki kutoa sheria kwamba hawa ama waruhusu serikali yake Mama Samia Suluhu na wenzake waweze pia kuwakilisha kesi zingine. Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa kwa Tundu Lissu, na ni kuonyesha kwamba Tundu Lissu ni mtu ambaye amesimama kidete, ni mtu ambaye amesimama tisti kutetea Watanzania humu, na yuko tayari yeye kupoteza maisha yake kuhakikisha kwamba Mtanzania yule ambaye anaishi hapa yuko sawasawa, sheria, haki zake, haki za kibinadamu hazikiukwi hata kidogo. Kwa mpenzi mtazamaji, ningependa pia uweze kusubscribe kwenye channel hiki tuweze kuendelea mbele Vox News Africa, ndio uweze kupata taarifa zetu. Tafuatilia tujue baada ya majaji hawa kuweza kufutilia mbali haya matakwa ya serikali yake Mama Samia Suluhu wasiweze kuendelea kuwakilisha kesi zingine, itaenda vipi na itakamilika vipi? Mimi ni Masi, tuzidi kuendelea kusikiza Vox News Africa. Asanteni na Mungu awabariki.